Bwana ni aje, karibu kwenye lile chimbo ambalo tunakutanaga me and you every day, chimbo ambalo waga tunajuzanaga yale mastori mobi sana ambayo yanakuwa yana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. On the MRC niite mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswahili na kwa vyedi zaidi. Sasa faili ambalo lipo mezani kwangu sasa hivi ni la bidada Zuhura almaarufu kama Zuchu kutokea pale lebo ya WCB. Unajua kwamba kuna watu wanasema kwamba muziki unalipa, na kwa jinsi ninavyoona mafanikio ya Zuhura ama Zuchu, naweza kusema kweli muziki unalipa kwa namna moja ama nyingine. Ukiachana na mafanikio ambayo Zuchu anayapata kila itwayo leo, kwa sababu tumeona juzi kati tu ametoka kupata subscriber milioni 1 kwenye ukurasa wake wa YouTube, na sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwa msanii kama Zuchu. Ukiangalia kwamba ni msanii ambaye bado hajaenda ile viral kihivyo, lakini kwamba tayari ameshapata wale masubscriber wengi kiasi kwamba ambacho sio kimchezo mchezo, yani sio kirahisi rahisi kama hivyo tunavyofikiria. Sasa bwana Zuchu, kuna faili lake ambalo mimi nimeweza kuletewa mezani kwangu, na bonge moja la faili linasema kwamba ukiachana na mafanikio ambayo bidada Zuchu anayo, sasa hivi bidada yetu bwana, kuna mjengo anaomiliki, ni gorofa fulani hivi, ni mjengo fulani wenye hadhi zake, mjengo wenye uwazifa, mjengo fulani ambao ukiuangalia unaweza kusema huu mjengo thamani yake ni kama kwenye B huko na kuendelea na vitu hizo. Sasa Zuchu bado hajatupa location huu mjengo uko maeneo gani, na huu mjengo je, ni wa kwake kanunua ama ni apartment ambayo ameweza kupangisha na vitu hizo, ila hajazungumza, ila aliweza kuposti huko kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye sehemu fulani panaitwa Insta Story, na akatuwekea hiyo video ya huo mjengo ambao sasa hivi yeye Zuchu ndo anaishi humo. Sasa sio kitu kidogo, hebu utazame kwanza huu mjengo ambao Zuhura ama Zuchu anaishi kwa sasa hivi, ni mjengo fulani hivi, huu hapa mwanangu. Mtazama huo mjengo, huo ni bonge moja la mjengo ambayo yani una uwazi. Kwa kwanza ukiuangalia tu muonekano wa huo mjengo lazima utakushtua na utaniuliza kwamba Mswahili, huu mjengo umesimama bei gani? Jamani Waswahili wenzangu, mwanasheria bado sijafahamu kwamba huu mjengo umesimama kwa bei gani, ila Zuhura mwenyewe nimejaribu kumtafuta kwa njia ya simu, lakini bado simu inaonekana kwamba haipokelewi na vitu kama hizo. Sasa usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunajulikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hicho ndo ameweza kutuonesha ndugu yetu msanii ambaye ana sukari yake sasa hivi mjini, bidada Zuhura Zuchu. Hivi ni Zuchu au Chuchu? On the MRC ni Mswahili. Yeah.